Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuangalia namna tutakavyoweza kutengeneza ngozi yetu iwe yenye kuvutia, inayoteleza, yenye mvuto, yenye mng'ao, inayopendeza kabisa. Kwa hivyo kitu cha kwanza sasa tutakachokwenda kukifanya, unachukua sehemu ambayo utakwenda kuchanganyia kama bakuli, kama hivi nilivyofanya, ikiwa safi kabisa, kavu, na baada ya hapo utaweka kijiko kimoja cha mdalasini. Huu ni mdalasini jamani. Mimi nimeweka mdalasini wa India kijiko kimoja, lakini hakijajaa vizuri kwa sababu ninatumia tu kwa ajili ya usoni. Ninaonyesha tu jinsi ambavyo utachanganya nini na nini. Baada ya kuweka kijiko kimoja cha mdalasini, nimechukua tena kiasi kile kile kama nilichopima cha mdalasini, nimeweka hii ni asali. Na asali nzuri kwa matumizi ni ile ambayo ni mbichi, lakini pia kama mbichi ukiikosa unaweza ukatumia hata ile ambayo imepikwa pia sio mbaya. Na yenyewe unaweka kipimo kile kile kama nilichoweka cha mdalasini, kijiko kimoja ambacho hakijajaa vizuri, na chenyewe tunachanganya katika mchanganyiko wetu huu. Baada ya hapo mimi niliweka na kijiko kimoja cha mtindi. Mtanisamee, naomba mnisamee kwa sababu hapa video ilikuwa imezima, sikuwa nikifahamu, nimekuja kustukia katikati, kwa hivyo haikuonyesha pale nilipoweka yogurt. Lakini hii ndio maana unaona imekuwa laini hivi, ni kwa sababu niliongeza kijiko kimoja cha mtindi au yogurt. Kwa hivyo nimechanganya sasa vitu vitatu, mdalasini, yogurt pamoja na asali, ndio imefikia hivi sasa. Kwa hivyo baada ya kuchanganya kama hivi, unatakiwa uchanganye vizuri, ukoroge mpaka kusiwe na particles zozote ambazo zitakuwa zimebaki za unga unga. Vyote iwe imechanganyikana vizuri kabisa, iwe uji uji kama hivi unavyoona. Haya, baada ya kuweka hivyo sasa, tunaenda kufuata hatua nyingine inayofuatia. Tutakwenda kuweka unga wa manjano. Hii ni manjano au binzari, wengine wanaita binzari, lakini ndio hiyo hiyo manjano. Unaweka kiasi kidogo kama hivyo, kijiko ambacho hakijajaa, kama vile tulivyoweka mdalasini, na yenyewe tunachanganya katika mchanganyiko wetu huu. Changanya vizuri, hakikisha inachanganyikana vizuri. Hapa tunapata uji uji ambao unakuwa ni mzito kidogo. Kwa kweli hii ni tiba nzuri sana, hata kama ngozi ni sugu kiasi gani. Utaleta mrejesho kwamba ngozi imekubali, inateleza, inavutia na unapendeza mpaka mwenyewe utajipenda. Kwa hivyo hapa tayari tumeshaweka vitu vyetu hivyo, mdalasini pamoja na asali pamoja na yogurt mtindi pamoja na manjano, unga wa manjano. Ndo hapa namalizia kukoroga vizuri, na tayari mchanganyiko wetu kama mnavyoona umeshakuwa laini, soft kabisa tayari. Baada ya hapo sasa, kinachofuatia kitu kingine, ninakwenda kuongeza tena kijiko kimoja cha juisi ya limao au ya ndimu. Ukipata limao ni vizuri pia, na ukipata ndimu ni vizuri pia, yote ni kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nitaweka kipande hiki hapa cha ndimu, kinatosha kabisa kutengeneza kiasi ambacho nahitaji kwa ajili ya usoni. Hapa kitanipatia kijiko kimoja cha juisi ya limao. Ninakamua hapa kama hivi unavyoona, tunapata juisi ya limao. Hii inasaidia hata kama ngozi ina chunusi na vipele, harara au kurutu ama nani yoyote tu ambayo inakuwa ni kama vipele vipele, hii inasaidia sana katika kuondoa, na pia inaondoa madoa madoa ama kitu chochote ambacho kinaonekana alama nyeusi nyeusi usoni. Inasaidia sana limao ama ndimu kuondoa na kufanya uso uonekane uko vizuri, softi. Kwa hivyo na yenyewe nimeichanganya katika mchanganyiko wetu huu, na baada ya kuchanganya unaendelea kukoroga vizuri ili uweze kupata mchanganyiko ambao umechanganyikana vizuri. Tunaweza tukaona tayari imeshakuwa soft vizuri, na hapo ukiapply kwenye ngozi lazima ikubali. Ngozi yoyote ile lazima itakubali, kwa sababu tayari kuna vitamini C kwa wingi hapa ambayo inaweza ikawa ni tiba nzuri kwa ngozi. Haya. Kwa hiyo baada hapo unakoroga vizuri, na ukisha koroga vizuri ukaona imechanganyikana vizuri kama hivyo, basi Unaenda kuosha uso wako vizuri kwa maji safi na sabuni, sabuni ambayo sio kali sana, ile ambayo ni nzuri ambayo umeichagua kwa ajili ya ngozi yako ya uso. Unaosha, unakausha vizuri. Baada ya kukausha ndo unachukua sasa huu mchanganyiko wako ambao umeshauchanganya vizuri, umekorogeka vizuri kama hivi, ndo unachukua sasa unapaka. Ninakuonyesha sasa katika mkono badala ya uso. Utapaka kwa staili ya kusugua. Sugua sugua ili kwamba iweze kuingia vizuri katika ngozi na iweze kufanya tiba nzuri kwa ngozi yako. Kwa hiyo utasugua sugua kwa muda wa dakika 3 nzima, unaendelea kusugua, na baada ya kusugua sugua kwa dakika 3 utaacha iendelee kukaa katika uso wako kwa muda wa nusu saa mpaka dakika 40. Baada ya hapo utakwenda kusuuza kwa maji ya kawaida tu, maji ya kawaida ama ya uvuguvugu yasiyo ya moto. Unaenda kusuuza uso wako vizuri, na baada ya hapo kama una mafuta mazuri ambayo unaweza ukapaka basi unapaka, lakini kama una chunusi sikushauri upake mafuta. Unaweza ukaacha tu kwa sababu tayari kuna asali, basi utaona tu uso wako umekuwa unang'aa vizuri na utajipenda. Kwa hivyo utapaka hivi kwa muda wa siku 3 kwa wiki. Katika wiki moja unaweza ukapaka mara 3 mpaka mara 4, na ukaendelea hivyo jinsi unavyoendelea kupaka hii, na ikikupenda, yani hata mwenyewe utaona kabisa kwa kweli umepata matokeo mazuri. Basi kama wewe ni mgeni katika channel yangu na unapenda video zangu kama hivi, ninaomba bonyeza hapo sehemu iliyoandikwa subscribe. Aha, na kisha utabonyeza tena kengele ambayo itatokea baada hilo neno subscribe, ili uweze kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila wiki. Pale nitakapokuwa nikirusha video mpya, basi wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imeingia, na usisahau kumshirikisha na rafiki yako ama jirani yako, ili na wewe na yeye aweze kufaidika na tiba nzuri kama hivi ambayo ni urembo, ama mwingine inaweza ikawa ilimtatiza tatizo na akapata ufumbuzi. Asante, kwa heri.